Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba mashirika ya kijamii katika kaunti ya Kisii yamelaani kisa cha hivi karibuni ambapo kundi la watu waliojihami kwa bunduki walivamia kwa kushambulia na kusambaratisha hafla ambayo Gavana Simba Arati alikuwa akitoa na kuwapa wanafunzi barua za kupata ufadhili wa basari ili kuendeleza masomo yao ya sekondari. Wakiongozwa na shirika la Amnesty International, viongozi wa mashirika hayo walihutubia wanahabari na kusema kuwa wanawake na watu wanaoishi na ulemavu waliponea chupuchupu kujeruhiwa vibaya kwenye mkutano huo ambao basi unadaiwa kuwa ulianzishwa ama basi ulisababishwa vurugu ulisababishwa na mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro ambaye anashutumiwa kuongoza tashwishi ama mgogoro huo. Hata hivyo, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amewataka wawili hao kupatana na kuzima tofauti zao kupitia mazungumzo, ila wawili hao basi wameshikilia kwamba kila mmoja aweze kukubali makosa yake kabla ya kukubali kuafikiana.
Bernard Nyamwaro, Director Corporate Communications, Juhudi Africa.
Siku chache baada ya chama cha ODM kuibua wasiwasi kuhusu maisha na usalama wa gavana wa Kisii Simba Arati kutokana na misururu ya mashambulizi dhidi yake, mashirika mbalimbali ya kijamii kaunti ya Kisii yamejitokeza kukashifu vikali vitendo hivyo. Katika kisa cha hivi majuzi, mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro anadaiwa kuzua vurugu katika eneo hilo wakati Arati alipokuwa akisambaza fomu za basari za masomo kwa wanafunzi wenye uhitaji, tukio ambalo liliathiri hafla hiyo na kusababisha majeraha kwa idadi isiyojulikana ya wakazi. Kutokana na shambulio hilo, viongozi hao wawili wameonekana wakinyosheana kidole cha lawama. Osoro ambaye pia ni kinara wa wengi katika bunge la kitaifa, hata hivyo, amesema yuko tayari kwa mazungumzo yenye lengo la kuanzisha mapatano ya kisiasa na Arati ili kuzuia chuki na ghasia zaidi. Katika kikao na wanahabari kilichofanyika Kisii, mashirika hayo yakiongozwa na mwakilishi wa shirika la Amnesty International Henry Omweri yalielezea wasiwasi wao kuhusiana na usalama wa wanawake, watu wanaoishi na ulemavu na watoto wakati wa matukio kama hayo. Akilaani kisa hicho, Omweri amebainisha kuwa makundi hayo yapo katika hatari kubwa ya kupata majeraha pindi visa vya kikatili vinapotokea.
I want to join the rest of the people and the civil society in Kisii to condemn this kind of violence that we are witnessing, which is bad behavior and bad role modeling to our young children. As the Amnesty International, our business is to see everybody enjoy the rights and the space for their rights. It is indeed very bad that Kisii is now being known for bad reasons.
Omweri aidha amewakosoa wanasiasa katika eneo hilo akiwashutumu kwa kuwatumia vibaya vijana ili kuendeleza ajenda zao za kisiasa, huku akitoa wito kwa Rais William Ruto kushughulikia swala hilo.
The political class is making sure that the boys are drunk, and therefore they are taking advantage of that state, and therefore they are not following the law, and therefore being misused. That is number one. Number two, I want to say that it is important that people observe the law from the topmost leadership to the lowest. We are getting into a rogue nation, a rogue county where observing the law seems like something that has been forgotten.
Mashirika haya sasa yamesisitiza umuhimu wa kukuza nchi yenye amani ambapo haki za watu wote zinaheshimiwa, huku yakisema kuwa tukio hilo lilikiuka haki za kibinadamu za wakazi.
From the topmost leadership to the lowest. We are getting into a rogue nation, a rogue county where observing the law seems like something that has been forgotten. It is important that everybody revises the constitution and realizes that we are in a country where the rule of law is supreme.
Nikiripotia Dira, mie ni Grace Ahati.